Asante ndugu mtangazaji. Tukiendelea mbele ni kama hivi ifuatavyo. Kama maelfu ya manufaa mengine na faida nyingine za imani ya akhera zimelinganishwa na tano au sita tulizodokezea, itafahamika kuwa ni imani tu ndiyo njia ya furaha humu duniani na akhera, na katika maisha ya sehemu zote mbili. Ama kuchukulia kuwa majibu yenye nguvu juu ya mashaka yaliyo dhaifu kuhusu ufufuo wa kimwili ulioelezwa katika neno la 28 la Risale-i Nur na kwingine kwenye tasnifu nyingine kama hiyo, tunaleta tu ufupisho ufuatao. Kioo chenye kukusanya mambo mengi zaidi cha majina ya kiungu kipo kimwili. Kituo tajiri na kilicho hai zaidi cha kituo cha makusudio ya kiungu katika kuumbwa ulimwengu yapo kimwili. Aina nyingi sana za neema za kiutawala zipo katika hali ya kimwili. Wingi kabisa wa mbegu za dua na shukurani ambazo mwanadamu humpa muumba wake kupitia ndimi za mbegu zake pia zipo katika hali yake ya kimwili. Na aina nyingi kabisa za ulimwengu usio wa kimwili, wa kiroho pia upo katika hali ya kimwili. Kwa kulinganisha hili, kwa kuwa mamia ya ukweli wa ulimwengu umejikita katika hali ya kimwili na kufanya udhihirishe ukweli wa hapo juu katika uso wa dunia kwa shughuli na kasi ya kutisha, Muumbaji mwingi wa hekima anavalisha misafara yanayofuatana ya viumbe waliopo na kuwapeleka katika maonesho hayo, kisha anawatoa na kuwapeleka kwingine katika mahali pao, akiendelea kukifanya kiwanda cha mwendo wa ulimwengu kwa kufuma mazao ya kimwili. Ameifanya dunia kuwa kitalu cha akhera na pepo. Kwa kweli, ili kulifurahisha tumbo la mwanadamu, yeye husikiliza na kupokea maombi kwa ajili ya kudumu kuna kufanywa na tumbo lake kwa ulimi wa silika, ukiwezesha umuhimu mkubwa, na ili kuujibu unatayarisha katika mwili namba zisizohesabika za aina zisizohesabika za vyakula vya kisanii, neema nzuri na kuleta furaha za aina kwa aina. Hii inajishuhudia yenyewe na bila ya shaka kuwa katika akhera aina nyingi sana za furaha za peponi zitakuwa za kimwili, na kuwa neema za maskani ya milele ya upeo wa furaha ambayo kila mmoja anataka na anafahamu vyema kuwa itakuwa ya kimwili. Je, inawezekana kweli kuwa mwingi wa rehema, mweza wa yote, mjuzi kuliko wote na mwingi wa ukarimu, kupokea dua zinazoombwa kwa ulimi wa silka ya kawaida ili kuibakisha na kujijibu kwa kusudio na kwa muda bila ya uwepo wa azimio lolote la kuiumbia vyakula halisi katika ukomo wa ubora na kimiujiza? Je, inawezekana kutoitikia maombi mengi na ya jumla ya mwanadamu ambaye ndiye zao muhimu zaidi la ulimwengu, khalifa na mja mtukuzwa wa Mungu duniani na chaguo la muumba na mfanya ibada? Hapana, hili ni muhali mara 100, bali ni batili kabisa. Awe anasikia mvumo wa mdudu na asisikie ngurumo za mvua. Je, amkamilishie askari mmoja wa kawaida na kuliacha jeshi bila ya kulipa umuhimu? Ni vigumu kufanya hivyo, na Mungu ametakasika dhidi ya hayo. Naam, kwa mujibu wa kauli ya aya ya wazi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun. Mwisho kunukuu.
Ni kushukuru sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kutusomea ambacho mwandishi ameweza kuandika, lakini bado msikilizaji, mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi anaendelea kuelezea faida gani ambazo zinapatikana katika kuiamini siku ya akhera au kuwa na imani ya kuamini kuwa ipo siku ya malipo. Na kuna kauli ambayo ameizungumza hapa nikinukuu, amesema kwa kufuma mazao ya kimwili, asema ameifanya dunia kuwa kitalu cha akhera na pepo. Sheikh Yusuf, nini ambacho mwandishi ya kitabu hiki Sheikh Said Nursi amemaanisha katika kauli hii, lakini pia ukiwa unajumuisha kwa kile ambacho ameweza kukizungumza katika kile ambacho msimulizi wetu ameweza kukisoma katika mada hii?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Amesema kuwa kioo chenye kukusanya mambo mengi zaidi cha majina ya kiungu kipo kimwili, kabla ya kufikia pale ambapo ameeleza kuwa kwa kufuma mazao ya kimwili ameifanya dunia kuwa kitalu cha akhira na pepo. Alichokuwa anazungumza hapa mwandishi Ustadh Said Nursi ni juu ya maisha ya akhira yalivyo, yanavyotegemewa, yanavyongojewa, yanavyofikiriwa, kwamba mambo yote hayo yatakuwepo dhahiri shahiri, yakionekana na yatapokelewa katika hali ya kimwili, kwa maana yatakuwa halisi kabisa. Neema zote ambazo zinazozungumzwa huko akhera kuwa zitapatikana zitakuwepo kimwili, maana yake zitakuwepo hasa kwa uhakika na si za kufikirika tu. Kila kitu ambacho kinafanyika hapa ulimwenguni kwa kutegemea kipatikane akhera, basi kitakuwepo kimwili akhera. Hata dua zetu na tasbihi, shukurani zetu ambazo wanadamu tunazifanya kupitia ndimi zetu, inakuwa ni mbegu zinazopandwa ili zitamea na kuonekana kimwili, kama lugha aliyotumia Sheikh Said Nursi huko akhera. Kwa hivyo aina nyingi kabisa ya ulimwengu usiokuwa wa kimwili au ulimwengu wa kiroho, huo wote utakuwa katika hali ya kimwili akhera, kwa maana raha na starehe zinazozungumzwa kutokea si hadithi za burebure za kupita, bali ni taarifa ya mambo halisi yatakayokuwepo siku ya Kiyama. Akafananisha ulimwengu akisema kuwa ulimwengu ni sawa sawa na kitalu cha akhera, na hapa itakuwa ni mahala ambapo watu wanapita na kuonyeshwa yale ambayo yatakayofunuliwa zaidi huko akhera. Kwa hivyo akaja katika nukta nyingine ya kuonyesha kwamba kwa hakika kiama kitatokea, akhera ipo bila shaka yoyote, kwa dalili za wazi wazi, na sisi tumezitaja baadhi katika maelfu hapa sisi kama tumeeleza, lakini ziko wazi na zinatosheleza. Asema dua ambayo huombwa na mwanadamu Kwa kuomba kwa ulimi wake dhahiri hujibiwa, lakini hata dua ambayo inaombwa kwa ulimi wa mahitajio, silka, au kama wasemavyo katika lugha ya Kiarabu lisanul hal, kabla hujasema inaonekana kwamba wewe ni muhitaji. Mwenyezi Mungu ametupa tukiwa kabla hatujaomba na ametukamilishia. Tazama ulimwenguni, msikilizaji wetu mwema, Mwenyezi Mungu anavyojibu dua ya waja wake, wawe wakubwa au wadogo. Anajibu kuanzia dua hata ya sisimizi mpaka ya kiumbe mkubwa kabisa. Na mwanadamu anajibiwa mahitaji yake yote ambayo ameyaomba kwa ulimi au ni mahitaji ambayo yanaonekana kisilka ni muhitaji, na kwa hivyo ni dua tosha, Mwenyezi Mungu anajibu. Kwa hivyo inawezekana, ameuliza maswali kadhaa hapa Ustadh Nursi, lakini tutalifafanua swali moja katika upande huu. Inawezekana huyu ambaye anasikia dua ya kiumbe mdogo kabisa asisikie dua ya khalifa, yaani mtawala aliyowekwa na Mwenyezi Mungu, mwanadamu, dua yake anasikia maombi ya shida ndogo ndogo, inawezekana asisikie shida kubwa ya maisha ya milele. Hata kama hujaisema, hitajio lako linaonyesha kuwa unaomba maisha ya milele, na kwa kweli yamesemwa na viumbe kuomba maisha hayo ya milele, tunategemea Mwenyezi Mungu atapokea. Pia kama si hivyo, basi akili inaona ni jambo lisilowezekana kutokupokelewa dua au hitajio la maisha ya baada ya haya, kwa sababu itakuwa sawasawa, mfano unaotolewa, askari mmoja akapewa msaada na kuacha kundi kubwa la maaskari au jeshi kupewa msaada ambalo hitajio lake na umuhimu wake ni mkubwa zaidi. Au ikawa Mwenyezi Mungu awe anasikia mvumo wa mdudu mwenye sauti ndogo, asije aka